Usimhukumu mtu kwa macho na kwa mtazamo wa macho, hujui alichokibeba moyoni. Usimhukumu mtu kwa mtazamo wa macho, hujui akili yake ikoje. Usimhukumu mtu kwa mtazamo wa macho, hujui anachotaka kukiongea ni kitu gani. Si kila mtu alionekana duni ana vitu ambavyo ni duni. Wengi walio duni wana maneno mazuri sana. Si kila mtu unayemuona kwamba hana elimu na kwamba hajaelimika kwamba hana kitu cha kusaidia. Wengi wana vitu vya kusaidia. Lakini kuhukumu ni kitu kibaya sana. Ni heri mtu akunyime chakula chake lakini asikuhukumu wala asikudharau. Yule yuko hivi, yule yuko vile, yule yuko vile. Ukiona mtu ana hiyo dalili, hata kama ni rafiki yako, kaa naye vizuri. Hata kama ni ndugu yako, kaa naye vizuri. Mathayo sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Mathayo sura ile ya 7 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Yesu alisema msihukumu msije mkaa, kwa kuwa hukumu ile ile mwahukumue watu ndiyo mtakaohukumiwa na nyinyi, na kipimo kile kile mlichowapimia wengine ndicho utakachopimiwa. Usimhukumu mtu hata kama unamuona na mapungufu yake, mbebe katika mapungufu yake, muombee katika mapungufu yake, mchukulie katika mapungufu yake, mshauri katika mapungufu yake, lakini usitengeneze hiyo hukumu kama tendo la kumfanyia mtu vibaya. Kwa dalili ya tatu ya mtu anayetaka kukufanyia kitu kibaya ni kukuhukumu. Kila ukisema jambo analiona hilo jambo ni baya. Kila ukifanya hivi, hicho ulichokifanya ni kibaya. Uwe makini sana. Unajua huyu hataki kuona maendeleo yangu. Huyu hataki kuona kutoka kwangu. Hata wewe ukimpa wazo, anaanza kukuhukumu kwa lile wazo.